Sadakta mtazamaji, hujambo na tumai mzima wa afya popote pale unapoitegea KTN News. Karibu kwenye jukwaa la KTN ambapo tunapiga gumzo kuhusu mambo fulani fulani. Leo tukiwa tunalizamia swala la kuondolewa kwa makamishna wanne wa IEBC. Macho yote na masikio sasa yameelekezwa kwenye bunge la kitaifa kwenye vikao vya kusikiza maombi hayo manne ya kutaka kuondolewa kwa makamishna hao. Je, itawezekana kuwaondoa na mambo yatakwenda vipi? Ndani ya studio tayari ninao wageni ambao tutakuwa tunawahusisha kwenye mazungumzo hayo. Nimeungana na wakili Danstan Omari, shukran sana kwa kuja na karibu. Na vile vile pia nimeungana na mbunge Gideon Mulyungi ambaye ni mbunge wa Mwingi ya Kati, tukijaribu kudadavua baadhi ya masuala yanayozunguka mchakato huo mzima. Kumbuka makamishna hao wanne ni miongoni mwa naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Irene Masit na Francis Wanderi, pia vile vile Justus Nyang'aya. Je, kutakwendaje kwendaje? Karibuni sana. Na labda moja kwa moja tukianza na wakili hapa Danstan Omari. Je, inawezekanaje kuweza kuweka mchakato huu kando na siasa kama ulivyoanza tayari tunauona kumekuwa na masuala mbalimbali ambayo yameibuka, joto zimepandishwa pale ndani ya bunge na masuala mengi mengi ya kuwa baadhi ya watu hawajakuwa wakielewana kuhusiana na mustakabali mzima wa mchakato huu.
Sitarajii kwamba unaweza tofautisha kati ya siasa na sheria. Sababu ni kwamba taratibu hizi zinazofanywa leo ni taratibu za kuelekea nani atakayekuwa referee mwaka 2027. Nani atakayepuliza kipenga kumtangaza vile Chebukati alivyofanya kumtangaza Rais William Ruto. Kwa hivyo ni kazi ya kisiasa. Bunge ni siasa. Lakini kuna taratibu za kisheria ambazo lazima zifuatwe. Ndiposa wakati ambapo tulikuwa pale uliniona nikiwaambia kwamba taratibu za constitution, taratibu za standing orders za bunge, taratibu za ulimwengu lazima zifuatwe katika mambo yanayofanyika. Kwa hivyo kidogo ni siasa, lakini zile siasa lazima zipigwe kulingana na taratibu zile. Ile kamati imeundwa kwa misingi ya sheria.
Naam.
Wale watakaopiga kura, kumbuka maamuzi katika ile kamati hayatakuwa maamuzi kulingana na sheria. Maamuzi yale yatakuwa kulingana na mlengo upi ule mbunge anauegemea. Kama ni Kenya Kwanza, sababu wao ni wengi, basi unatarajia maamuzi yao kwa pale. Hivi kwamba akili na sheria mara nyingi hazitumiwi wakati ambapo inakuwa ni kupiga kura, sababu sera na ukweli na sheria haziwi vipengele vya kuangazia ili mbunge aweze kupiga sheria kura.
Naam. Kwa hivyo wewe binafsi unahisi kwamba hatuwezi kutenganisha mchakato huu na siasa?
Kwa bunge kwa sasa ni vigumu kuondoa siasa pale, lakini tutakaposonga kuanzia kesho, sababu tunaelekea baada kidogo tutaelezea taratibu ambazo sisi kama mawakili wa wale makamishina tunaelekea. Sasa tunasonga, sababu swala tulilouliza leo lilikuwa swala, je, ile kamati ina nguvu za kisheria wanaosema ni jurisdiction kusikiza lile jambo? Wao wakaamua kwamba wana uwezo. Basi tunasonga kwenye mahakama ya juu, kisha tukiuliza mahakama ya juu iweze kutueleza kama lile jopo lina nguvu za kisheria kusikiza ama lipo.
Uwezo.
Hayo ni masuala ya kisheria. Ndani pale kuna mambo ya kisiasa. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia vile ilivyo.
Naam.
Ni vigumu zaidi kutenganisha siasa kutoka kwa mchakato huu wote.
Kutoka kwa mchakato huo. Naam, asante. Na labda tukizungumza na Mheshimiwa Gideon Mulyungi kutoka Mwingi ya Kati. Wewe ni mwanasiasa. Naona wakili anasema ni vigumu kutenganisha mchakato huo na siasa. Wewe kama kiongozi unahisi vipi na ukiwa pia ni mwanasiasa?
Asante sana kwa kunialika kwa hii kipindi yako,
Karibu.
na mimi nataka kusema kutoka mwanzo kabisa. Hii maneno imetokea ya kuondoa hawa wanne kutoka kwa IEBC ni siasa tupu, hakuna kitu ingine. Ukiangalia wale watu wameweka hii petition, wameweka kwa niaba ya mtu fulani ama kwa niaba ya chama fulani, na hao watu ni wanne. Kuna mtu anajiita Republican Party, huyu ako ndani ya ile muungano wa UDA.
Kuna mtu mwingine anajiita referent, mtu ya Mungu. Na huyu tukichunguza zaidi ni mwanachama ya UDA. Kuna mtu mwingine anajiita Geoffrey Langat. Geoffrey Langat ni mwanachama ya UDA. Iko mwingine anajiita Stephen Owu, pia huyu ni mwanachama ya UDA. So ukiangalia hii petition inatoka mrengo moja na ni mrengo ya serikali. Na wale watu wanakuja kuondoa kwa IEBC ni wale walipinga uteuzi wao kama president wa Kenya.
Naam.
Yeah.
Labda tukitoka kidogo kutoka kwa hayo tutarudi tuweze kujua iwapo hisia hizo zinakuwa ni sawa kwa wengine pia kwenye jopo hili, lakini nikizungumza labda na wakili Nurdin Kagai ambaye ameungana nasi sasa hivi, karibu. Wanasema chelewa ufike, bora umefika.
Kumradhi, kuna unajua ile hati ya traffic eh?
Haina neno, inaeleweka bila samahani.
Tunaomba gavana afanye acheze kama yeye alisema.
Tunazungumzia iwapo mchakato huu wa kuondoa makamishna wanne ni vigumu kuweka kando na kuingiliwa kisiasa.
Ndio.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo?
Ukweli ni kwamba Kenya yetu tunashinda uchaguzi na watu wakiingia ofisini wanapanga uchaguzi ule mwingine. Ukiangalia matamshi ya wale ambao wako katika serikalini, ukiangalia kama naibu rais anasema vile anataka wale wabunge wote ambao ni wa Mount Kenya, wale wako Kenya Kwanza na wale wako Azimio waje wote pamoja chini yake. Ukiangalia jana unamwona Musalia Mudavadi pia vile vile ni kama anajipanga. Kumaanisha ni kwamba kuna wale ambao wanajitayarisha, kwa sababu uchaguzi unajua ni mwaka 2027. Upate ni kwamba inajulikana kwamba kuna Chebukati na wenzake wawili, tamu yao imeisha. Ifikapo Januari inabidi wanaenda nyumbani. Sasa ni vile labda mtu angependa, kwa kisiasa inaonekana ni kama kuna mtu angependa kuwa na tume ambayo ingekuwa kwa ukaribu naye. Kama hiyo ndio ukweli, basi tuko na shida, sababu utapata tume ile ukute inakumbwa na hali ya hatihati. Kuna Wakenya ambao hawaiamini. Ifike pale ambapo tena tupoteze namna na tuende zaidi tuandike kazi wale ambao watajulikana wanasaidia mrengo mmoja, itakuwa basi kupiga kura ile haina maana, na Mkenya ataona ya kwamba ni kama hakuna haja kuamka, sababu hatima yake ni kama ishaamuliwa.
Naam.
Ndio.
Asante Nurdin. Naona ukitikia sana wakili Danstan. Labda tukizungumzia swala la ambalo ameliibua Mheshimiwa Gideon kuhusiana na baadhi ya waliotoa mashtaka haya kuonekana kutoka kwenye mrengo wa serikali. Je, serikali inawezaje kujitoa na kuweza kueleza Wakenya ama kuwafanya waamini kwamba sio wao ambao wameibua mashtaka haya na kupelekea mchakato huu kuanza?
Sidhani kwamba kuna serikali pale ndani. Pale ni Kenya Kwanza iko pale ndani, sababu serikali, unapozungumza juu ya serikali unazungumzia hata wale clerks ama na nani wako pale. Sababu ambayo Kenya Kwanza itataka mambo haya yaendelee ni kwamba sheria ya constitution inasema, wakili mwenzangu amesema wale watatu nguvu zao zimefika mwisho Januari, hawaoni. Lakini sheria inasema kwamba hawezi toka ofisini Chebukati mpaka awe na mtu wa kumpea ofisi. Ndiposa unaona kwamba wale akina Kibicho, wale makatibu bado sio wa William Ruto, lakini wamo ofisini sababu lazima wafanye pale. Je, William Ruto amefaidika na maamuzi ya wale watatu? Iwapo watawatimua hawa wanne, bunge lipitishe. Taratibu ya kikatiba ni kwamba wakati bunge litakalopitisha, na ukumbuke kwamba lile bunge lina wingi wa wale wanaegemea Kenya Kwanza, basi rais atawafukuza nusu kazi, interdiction, watakuwa suspended, hawatakuwa tena makamishnas. Chebukati hatakuwa na mtu wa Januari kumpatia.
Kumwachia afisi.
Kwa hivyo, na katiba kidogo haisemi baada ya kuwatimua wale suspension, rais anatakana kutengeneza nini? Job tribunal. Hakuna muda uliowekwa na katiba rais anaweza fanya job. Kwa hivyo rais Anaweza ngoja mpaka 2027. Hakuna job. Nani atakuwa ofisini? Chebukati bado atakuwa ndiye chairman wa kushikilia ile nafasi. Kwa hivyo kuna njama ya kisiasa, sababu Chebukati amewahi kutoa maamuzi hivi kwamba kwangu mimi, na nimewaambia wale kwamba taratibu zilizomo hapa ni kwamba aidha hamtaki Chebukati kumpea yule naibu wake funguo ya ofisi, sababu yule akiingia pale ndani huenda akapata mizimu na mazingaombwe ya Chebukati pale. Kwa hivyo lazima atakayepewa ile nafasi awe ni mwandani na mtu ambaye wanakubaliana na mlengo wa Kenya Kwanza. Pili, huenda Kenya Kwanza inasema kwamba tukifanya njama hizi za kikatiba, huenda Chebukati na wale wengine watatu wakabaki mpaka 2027 hivi kwamba kura zitapigwa na wale watatu. Kwa hivyo wanasiasa, kumbuka, ni vinyonga wote wale ni vinyonga na wanaangalia ni vipi wataweza kufaidika. Lakini ndiposa tukasema kwamba taratibu zile za kisiasa huwa zinafika ulingoni wakati sasa tutaingia kwenye ukumbi wa sheria ambapo ni mahakama kuu kuuliza. Kumbuka Wakenya wajue kwamba
Labda kidogo tu nikukatize wakili, tupate maoni ya Mheshimiwa Gideon ambaye yuko hapa ni mwanasiasa miongoni mwa wale umesema ni vinyonga. Labda sijui kama akituambia kwa maoni yake anahisi maswala yaliyoibua awali ilipokuwa tunazungumzia kuhusiana na kuingiliwa kwa siasa kwa swala hili. Ni maoni ambayo viongozi wengine kutoka mrengo wa Azimio, wewe ukiwa unatoka upande wa chama cha Wiper ambao ni miongoni mwa viongozi wa Azimio, mnahisi hivyo ama ni baadhi ya viongozi ambao wanahisi hivyo kutoka mrengo huu?
Hii ni mambo tuliona kitambo sisi upande wa Azimio, na ile sasa inaendelea ni sarakasi ya kisiasa. Kwa sababu nakumbuka wakati Chebukati alikosana na hao makomishona wanne wakakosa kuelewana na wao wakaondoka, na Chebukati akachukua usukani peke yake, kaenda pale akatangaza vile alitangaza. Wakati alitangaza rais mwenye yuko saa hii, rais alitamka yeye mwenyewe akasema ya kwamba Chebukati ni hero ya Kenya. Ya, kwa hivyo alikubaliana na yeye na watu yake wa Kenya Kwanza wakasema wakichukua usukani hii watu wanne hii ambao waliondoka pale na hasira zao watawaondoa kwa maofisi, na hiyo sasa imefika ya, na ndio sasa inaendelea. Kwa hivyo hii yote inaendelea sasa ni sarakasi ya kisiasa, ndio hero ya Kenya Kwanza.
Naam.
Vile mwenzangu hapa Omari amesema, huyo hero aendelee kukaa kwa ofisi mba ile inaitwa default ya, kwa sababu hakutakuwa na mtu mwingine, kwa sababu kama Chebukati angeenda, huyu Cherera angechukua usukani kama acting chair, kwa sababu yeye ndiye makamu wa Chebukati.
Naam. Naam, asante. Upande wako Nurdin, maoni yako ni yapi? Yanaendana sawia na wakili Danstan na mheshimiwa?
Hali tunayo ni hali ya hatihati, sababu upate kuna wale ambao wanangoja uchaguzi mdogo kama ni Bungoma, kama ni Elgeyo Marakwet. Sasa ukisema tume vile tume ambayo tunayo ya IEBC ina shida nyingi. Hiyo ni ukweli wa mambo, ina shida nyingi. Kuna shida ya uwiano, kuna kuelewana. Hata juzi kulikuwa kumenakiliwa kwamba ni kama bado kuna maamuzi ambayo yanafanywa na kuna makamishna ambayo wanahisi ya kwamba yanafanywa bila kupitia sheria. Upate ni kwamba kama tunataka kubadilisha IEBC inafaa ibadilishwe mbali na siasa, sababu tukitumia siasa sana utapata ni vile nimekwambia, utapata ni kama kuna yule ambaye ana nia yake na nia ile kitimia, basi utapata amejipanga miaka 5 mbele ya wenzake. Na ikiwa hivyo basi itamaanisha kupiga kura ile itakuwa haina maana. Na ukumbuke tume ile inatumia pesa ya umma, na pesa ya umma haifai kufujwa bure ama kutumiwa bila maono. Sasa vile ambavyo tunaona ni kwamba ni kama vile amesema kwa wale ambao walikuwa Jubilee walisema revisiting. Sasa tujui kama kweli ni revisiting upate. Sababu upate katika zile kesi ambazo ziko pale kotini, pale bungeni, upate kama vile ambavyo wamesema wengi wao wanatoka Kenya Kwanza ama ni UDA.
Kuna wewe ambao wanasema ni reverend, ni rafiki yangu, lakini mimi najua anatoka wapi. Unaelewa, ni rafiki yangu, lakini najua anatoka wapi. Lakini hiyo ni yeye, hiyo ni kati yake na Mungu, unaona? Upate labda kuna wale ambao watakufurahisha wakuu wao, labda ukifanya kitu fulani kuna zawadi mbele, unaona? Lakini mimi ningesema ya kwamba ndio IEBC na shida zake, na tunafaa tukae chini kama Wakenya tuone vile tutatatua shida zile. Kwanza kabisa mimi nakuta ile uadilifu katika IEBC iko chini sana. Na tunafaa tuinue uadilifu kwa sababu unajua pale ni kama kiongozi. Ndio maana tunasema ile chapter 6 ya katiba bado Wakenya wengi ama wale ambao wanapata zile afisa za uongozini bado hawajatilia maanani. Na upate kuna ile wanasema oath of office ambao ukiingia katika tume ile unaapishwa nayo. Sasa lazima tukae chini tujiulize shida ilitupata wapi uchaguzi huo ambao umepita na tutatatua vipi.
Naam.
Lakini tukiingia iwe siasa tu utapata hakuna mwelekeo, na baada ya kura ya mwaka 2027 tutajipata katika hali zaidi ya hatihati.
Naam.
Ndio.
Asante. Wakili Danstan, ulipokuwa kwenye kikao kile, nakumbuka ukiibua swala la muda uliopewa wale washtakiwa kuweza kujibu mashtaka. Je, unahisi mchakato huu unaharakishwa kwa sababu tunajua kwamba walipewa siku 4 kuweza kujibu mashtaka na kikao kuanza moja kwa moja, na nafikiri maoni yako ni tofauti. Labda unahisi ni vipi?
Taratibu za standing orders mheshimiwa anazijua hapa, ni kwamba petition yoyote ikiwekwa bunge inachukua siku 14. Hawa wana petition 4. Kwa hivyo walifaa kila petition wang'ang'ane nayo kwa siku 14, aendelee ingine siku 14, siku 56. Ndiposa nimesema kwamba hayo ndio masuala mazito tunayokwenda bunge. Hawa wamesema petition hizi siku 2. Petitioners nyinyi sema kesi yenu siku 2, kamishna kuja jitetee siku 4. Katiba kipengele cha 50 na katiba kipengele cha 47 kinasema kwamba yeyote ambaye anashtaki mtu aliyeshtakiwa lazima apewe muda wa kutosha kujitayarisha na kuweza kung'ang'ana na yule ambaye alimshtaki. Ndiposa nimesema kwamba ukiangalia vile mambo yalivyo, sio ati haya ni mambo yanayofanyika kwa kisadfa, ni mambo yaliyopangwa, sababu bunge ndilo hutengeneza sheria na bunge ndilo la kwanza leo kuvunja sheria. Wabunge ni waerevu, sababu sheria zote sisi mawakili hutengeneza ni za hawa, lakini inapofika wakati ambapo wana haja fulani, wao hujifanya vipofu wasione kwamba sheria yasema hivyo. Ukiangalia bunge linaenda recess tarehe 2, hivi kwamba imepangwa vizuri kwamba kesi imeanza leo, itasikizwa kesho, itasikizwa Jumatatu, itamalizika Jumanne, kisha Jumatano ile ripoti itawekwa pale. Alhamisi ndio siku ya mwisho ya bunge kuketi. Basi wabunge watakapopitisha ile, sababu bunge lishabadilika likakuwa ni ule mshipi kama ule wa kusukuma vitu katika supermarket, conveyor belt, wao watapitisha. Wakipitisha, rais mara moja atasuspend. Kwa hivyo timing ni ile tunasema ni very strategic ya kuweza kutowapatia wale nafasi ya kujitetea. Kumbuka rais akiwatimua, kesi imebadilika kuwa sasa ni process ya mtu aliyetimuliwa hayuko ndani. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba ni njia mbaya kutumia asasi kama bunge, hivi kwamba yule chair, wewe ulimuona katika KTN News, ulimuona live, chair wakili shupavu, chair akiendeleza taratibu za bunge njia ile, ulimwengu mzima unatuangalia. Ni aibu iliyoje kama taifa lishafika kiwango kile.
Mheshimiwa Gideon anaonekana kukereketwa mno na baadhi ya masuala yanayoibuliwa hapa. Nakupa fursa ujitetee, sijui utajitetea ukiwa wapi. Na maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo, hususan muda ambao unatumika sasa hivi kuendeleza mchakato, unahisi unaharakishwa ama muda uko sawa? Wewe kama mbunge ambaye ulikuwa kwenye vikao vile leo.
Mimi siungi mkono kutolewa kwa hawa makomishona wanne. Mimi niko mrengo ya Azimio kwa mbunge ya kitaifa la Kenya.
Wale wanatoa hawa makomishona wanne ni wabunge wa Kenya Kwanza, na mimi sio kwa hiyo mrengo. Kwa hivyo
Nurdin, haukuwa bunge wewe.
Lakini tunafuatilia.
Haukuwa bunge, sijui kama umechemka kiasi gani, kwa sababu naona Dunstan na mheshimiwa wanaelekea kwenda mkondo mmoja. Unahisi muda unaharakishwa? Mheshimiwa amesema yeye haungani na wale ambao wanaendeleza mchakato huo kwa sababu yanatoka mrengo wa Azimio. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na muda ambao unatumika kuendeleza mchakato mzima na vile vile pia muda waliopewa wale wa kujibu mashtaka kufika kwenye kikao kile mbele ya ile kamati.
Kuna vile ambavyo wakili amesema ni kama bunge inakuwa kama mkanda kupitisha tu maneno. Ndio kuna maneno, kuna maswali hapa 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 na kule kwa sababu ya tume ya IEBC. Lakini ukiangalia kuna vile mambo yanafanywa kwa haraka sana, kwa upesi ambao hatuelewi. Najua hata kama kuna shida tutatue shida polepole. Yule ambaye ameshtakiwa lazima naye aweze kujitetea, sababu ujue jina yake pale unajua itaharibika, sababu pale akitolewa ama akibanduliwa kazini atabaki na jina ile mpaka siku ambayo atakufa. Unajua sasa upate muda ambao kama leo nikifuatilia mawakili walikuwa wanasema muda ule dakika 5 hauwezi, sababu unajua kama mimi ni wakili nasema kweli, utapata labda kuna ungependa kusisitiza kitu, ungependa kuashiria kitu, labda unahisi dakika 5 ni mchache sana. Upate labda kamiti ile komiti ile wanaweza kubaliana. Niliona mbunge Osoro akisema watu waamue kama dakika 5 iwe 10 iwe 20, bora mko sawa, kila mtu ako sawa na dakika ile muweze kumaliza, inaweza kuwa ni vizuri. Lakini upate labda ni kama mawakili pale walikuwa nahisi ni kama jambo hili lishaamuliwa, ni kama ile tunasema premeditated, ishaamuliwa, ni ile tu mmekuja pale as a formality, mumalize muendeze nyumbani, ripoti iandikwe kwa rais, rais abuni tume fulani iweze kuangalia watu hawa wapatikane na makosa, waende nyumbani kwa ile suspension, walipwe nusu ya mshahara, baadaye wakae, ripoti iandikwe na waende nyumbani. Utapata kama ni hivyo basi tunapoteza muda ya bunge na muda ya Wakenya. Ya pili pia ujue kamati ile pia inalipwa kukaa vile, kwa pia unapoteza pesa ya Wakenya, kwa sababu kamati ile ikikaa hawakai bure. Sasa kama tumeweka kamati pale ikae bure, inamaanisha na wanasema walipata nchi ambayo haina fedha. Sasa upate basi kuna tashwishi pale. Vile ambavyo tungeomba shida ile ambayo iko IEBC lazima tutatue kwa upana na kwa uwazi na kwa uhaki. Yule ambaye anapatikana na shtaka lolote, hata kama atakuwa muda wake utakuwa umeisha, kama tuseme Chebukati muda wake unaisha Januari, kuna wale ambao wamepeleka petition zao ambao wanasema Chebukati alikosea, hata kama atapatikana alikosea, lazima tuwe na funzo kwa mara ya kwanza, sababu upate kila ule ambaye kila wakati tuko na uchaguzi kuna mashtaka na hakuna yule ambaye anachukuliwa hatia. Lazima, kwa sababu unashikilia pesa ya umma unaitumia. Sasa kama umeweza kuipoteza ama umefanya shughuli ambayo ni ghushi ama ni shughuli duni, lazima nao ujibu mashtaka. Na tukifanya vile, wale ambao watakuja kama makomishna watajua ya kwamba kazi pale unaifanya kwa haki na uwazi, sababu unajua tunasema wanasema free, fair and credible. Haiwezi kwa vile kama wale ambao wako pale hawatimizi ile kipengee cha sheria cha integrity threshold. Ndio.
Naam, asante. Nafikiri tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini nitakaporejea nitakuwa nazungumza na mheshimiwa kidogo nipate maoni yake kuhusiana na labda kujitokeza wazi kwa viongozi kutoka mrengo wa Azimio kuweza kutetea makamishna hawa wanne. Labda unahisi kunaweka kwenye nafasi gani na pia labda kunachora picha gani? Utakuwa labda unatafakari hayo alafu utakuwa unanipatia majibu baada ya kuchukua pumziko hili fupi. Mtazamaji, usiende mbali.